Pia nitakuwa na kotmiri 2, lakini nitakuwa na mafuta au samli ya kupikia nusu kibakuli. Nitakuwa na maji vikombe 3, na hivyo ndivyo vifaa ambavyo, yani cha muhimu tu uwe na unga wa ngano, mayai, chumvi. Kama ni mpenzi wa kitunguu unaweka, kama ni mpenzi wa karoti unaweka, kama ni mpenzi wa hoho basi hakikisha unaweka kwa namna hiyo hapo. Kwa tutaweza kuangazia leo jinsi ya kuandaa na kupika chapati za maji. Nimekuambia vifaa ama mahitaji ambayo unatakiwa uwe nayo ni unga wa ngano, mayai, chumvi kiasi, lakini vitunguu maji kiasi, kuna kotmiri na mafuta ya kupikia ama samli, lakini kuna maji. Haya maji nimeweka vikombe 3 kwa sababu nitapimia. Isiwe unaweka unga wako basi unapimia vikombe vyote vitatu. Unaweza ukawa mlaini sana ama unaweza ukawa mgumu kulingana na ule kiasi cha unga ambacho umeweza kukiandaa. Sasa tuje kwenye namna ya kutayarisha na kupika. Cha kwanza kabisa, tia maji na mayai kwanza katika mashine ya kusagia ama blender ama lile bakuli lako ambalo utatengenezea unga wako. Baada ya hapo unaweza ukatia unga, ukaweka chumvi kidogo ili unga uchanganyike vizuri. Baada ya kuweka hapo utauchanganya vizuri, lakini mimina katika bakuli ukiwa unga mzito na ongeza maji kama uwe mwepesi kiasi. Usije ukaufanya uwe mzito sana wala usije ukaufanya uwe mwepesi sana, kwa sababu utaweza kukusumbua wakati ambapo unaweza ukapika chapati zako. Subiri chapati ikauke vizuri. Baada ya hapo sasa katakata kitunguu maji na kotmiri uchanganye kwa pamoja. Weka kikaango jikoni kisichoganda katika moto na uweke unga kwa upawa wa duara na utandaze vizuri katika kikaango chako. Baada ya hapo subiria chapati ikauke vizuri na igeuze upande wa pili, huku ukigandamiza na kuzungusha chapati katika kikaango ili iive vizuri. Lakini inue kidogo, itie kijiko kimoja cha supu, mafuta ama samli na kukaanga hadi chapati iive iwe rangi ya hudhurungia, kama chapati ambavyo inaweza kuwa hivyo. Baada ya hapo unaweza takiwa ugeuze tena chapati na igandamize tena na tena kama dakika moja vile vizuri zaidi upande wa pili bila ya kutia tena mafuta, kisha epua, weka katika sahani yako. Au unaweza kuikunja kama ambavyo unaweza kukunja pembe tatu, unaweza kukunja nusu, inaweza vyovyote vile ambavyo unataka na muonekano wako wa chapati liwe mzuri. Endelea kupika nyingine hadi umalize. Endelea kupika zile nyingine ambazo zimebaki hadi umalize. Na ukishazimaliza basi kwa mpaka kufika hapo basi ushajua kupika.